Tufungue Biblia zetu Luka mlango wa pili. Luka mlango wa pili nitasoma. Tusikilize vizuri. Siku zile Kaisari Augusto alitoa amri kwamba watu wote waandikishwe katika ulimwengu wa Kirumi. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyofanyika wakati Kirenio alipokuwa mtawala wa Shamu. Kila mtu alikwenda kuandikishwa katika mji wake alikozaliwa. Hivyo Yosefu akapanda kutoka mji wa Nazareti ulioko Galilaya kwenda Uyahudini mpaka Bethlehemu, mji wa Daudi, kwa sababu yeye alikuwa ni wa ukoo wa nyumba ya Daudi. Alikwenda huko kujiandikisha pamoja na Maria ambaye alikuwa amemposa, naye alikuwa mjamzito, kuwa na mimba. Wakiwa Bethlehemu, wakati wa Maria wa kujifungua ukawa umetimia, naye akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamfunika nguo za kitoto na kumlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni ama hoteli. Katika eneo lile walikuwako wachungaji waliokuwa wakikaa mashambani wakilinda makundi yao ya kondoo usiku. Ghafla, tazama, malaika wa Bwana akawatokea, nao utukufu wa Bwana ukawang'aria kote kote, wakaingiwa na hofu. Lakini malaika akawaambia, msiogope, kwa maana tazama, nawaletea habari njema ya furaha itakayokuwa kwa watu wote. Leo katika mji wa Daudi kwa ajili yenu amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Hii ndiyo itakuwa ishara kwenu. Mtamkuta mtoto mchanga amefunikwa nguo za kitoto na kulazwa katika hori ya kulia ng'ombe. Ghafla pakawa na jeshi kubwa la mbinguni pamoja na huyo malaika wakimsifu Mungu wakisema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Hao malaika walipokwisha kuondoka na kwenda zao mbinguni, wale wachungaji wakasemezana wao kwa wao wakisema, twendeni Bethlehemu tukaone mambo haya ya ajabu yaliyotukia ambayo Bwana ametuambia habari yake. Hivyo wakaenda haraka Bethlehemu, wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga akiwa amelala katika hori la kulia ng'ombe. Walipomwona yule mtoto, wakaeleza yale waliokuwa wameambiwa kuhusu huyu mtoto. Na wote waliosikia habari hizi wakastaajabia yale walioambiwa na wale wachungaji wa kondoo. Lakini Maria akaweka mambo haya yote moyoni mwake na kuyatafakari. Wale wachungaji wakarudi huko wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa ajili ya mambo yote waliyokuwa wameambiwa na kuyaona. Jumapili iliyopita nilionyesha kutoka kwa Yusufu, wakati aliona mke wake Maria akionekana ako na mimba, akafikiria Maria ametenda dhambi, akataka kumwacha kwa sababu yeye alikuwa mwadilifu. Hata Maria mwenyewe alikuwa mwadilifu, Lakini Yusufu akafikiria ametenda dhambi, nimwache kisiri. Na nikasema tuwe kama Yusufu, tukatae dhambi hata ikiwa iko na nani. Lakini kumbuke, kunaweza kuwa unafikiria mtu ametenda dhambi lakini hajatenda. Tuwe wale ambao tuko kiasi, tukiona kama mtu anatenda dhambi ndio hatutaki dhambi. Lakini kama Yusufu yeye mwenyewe hakumwaibisha Maria, akajipea nafasi ya kufikiria. Tuombe kabla kuambia watu watenda dhambi, kwa sababu Mungu mwenyewe atajionyesha ikiwa dhambi haijatendwa. Watu watenda dhambi kwa Mungu tuombee, lakini dhambi tuondoe maishani mwetu. Na tukaifunza mambo matatu, unaweza kukumbusha. Kitu cha kwanza, malaika alimwambia Yosefu, usiache huyu mke wako, mimba ni ya Roho Mtakatifu, atamzaa mwana, utamuita Yesu, kwa sababu ndiye ataokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Yesu alikuja katika ulimwengu huu kukufa kwa ajili ya dhambi za watu wake, watu wake ambao ni wale ambao wakimsikiliza watamwamini. Alikufa kwa wao. Kitu cha pili, Yesu mwenyewe alizaliwa na mama Malkia Bikira. Hakuwa amejitakasa, yeye hakuwa ameichafua. Akamzaa. Lakini Yesu hakuzaliwa na nguvu ya mwanaume. Alizaliwa bila dhambi. Kuonyesha Yesu mwenyewe ndiye anaweza kuchukua dhambi zetu, kwa sababu hakuwa na dhambi. Anaweza kuchukua dhambi zetu, kutuondolea dhambi msalabani. Kitu cha pili hicho, Yesu hakuzaliwa na dhambi ili awe amehitimu yeye mwenyewe kuchukua dhambi zetu msalabani. Ikiwa hujaokolewa, Yesu alichukua dhambi zako ukumwamini. Na kitu cha tatu, hata akaitwa Yesu, ndio ataitwa Yesu, atakuwa watu wake yeye, lakini ataitwa Emmanuel, Mungu ako na sisi. Nikasema wakati Yesu alizaliwa, Mungu alikuja kuishi na wanadamu. Na hata Yesu mwenyewe ndio ako mbinguni, lakini ako hapa. Yesu alisema mahali popote wawili watatu wanakusanyika kwa jina lake, hako pale. Yesu ako na sisi hapa asubuhi ya leo. Ni kitu ambacho tukumbuke. Na siku ya leo nataka kuonyesha kutoka mahali tulisoma, kuzaliwa kwa Kristo si ati Mungu alipanga bila mipangilio. Mungu mwenyewe alipanga kabla ya kuumba kwa ulimwengu atamleta Yesu. Hata kabla Adamu kutenda dhambi, Mungu tayari alikuwa amepanga ataokoa watu wake kupitia kwa Kristo. Atazaliwa wapi? Kwa njia gani? Na kitu cha kwanza nataka kujifunza siku ya leo ni hiki. Bado tunasoma. Mungu alikuwa ameahidi kupitia nabii Mika. Mika mlango wa 5 mstari wa 2. Usiende pale. Mungu alikuwa ameshaahidi Yesu azaliwa Bethlehem, mji ambao ni wa Daudi. Alikuwa ameshatabiri kupitia Mika karibu miaka 500 kabla Yesu kuzaliwa. Na wakati huu Kaisari Agosti alipokuwa anasema watu wakaandikishwa kwao, Mungu alitumia utii, kutii kwa Yusufu, kutii amri ya Kaisari, akaenda Yerusalemu akaandikishe, lakini Mungu akafanya Maria azalie mahali iliahidiwa atazaliwa huko Bethlehem. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kipindi hiki, Mungu anaanza kutumia kutii kwako kutekeleza mambo yake, kama vile Kaisari Augusti hapa alisema hiki, vile alitoa amri. Na ndio nasema Mungu anaanza kutumia amri za wafalme hata rais ili atekeleze mambo yake, tuwe watiifu. Angalia Luka hapo mstari wa pili, hiyo mlango wa pili. Siku zile Kaisari Augusto alitoa amri kwamba watu wote wakaandikishwe katika ulimwengu wa Kirumi. Alisema tu watu wakaandikishwe. Alikuwa anataka watu wajulikane ni wangapi ili watoe ushuru, taxi. Kaisari alikuwa anataka tu watu waandikishwe ili ajue namba, idadi yao, ile watoe ushuru.
Na Mungu akatumia hiyo amri na Agosti. Yusufu akaenda na Maria, Yesu akazaliwa mahali ambapo manabii alikuwa anasema atazaliwa. Mungu anaanza kutumia maagizo, amri. Tawala ambao ni viongozi atekeleze yale mwenyewe amepanga, na kazi yetu ni kutii. Lakini kwanza ni mfalme akisema kitu, mtu ambaye ako katika mamlaka akisema kitu, usifikirie yeye anasema yale bila Mungu kuingilia. Hiyo lazima tukumbuke. Ukisoma Mithali 21 inasema hata moyo wa mfalme uko mkononi mwa Mungu, anaongoza kama mkondo wa maji mahali anataka. Augusto anataka watu wajulikane, watoe kodi. Mungu akafanya miujiza. Yesu akazaliwa mahali ambapo alikuwa anapenda. Angalia Mithali 21 kuonyesha moyo hata mfalme, mtu ambaye ana utawala, yale anaamua, ndio anafikiri anaamua yake, lakini Mungu mwenyewe anaingilia. Hiyo ndio lazima tukumbuke, tutii. Angalia pale Mithali 21. Hata wakati Agosti alikuwa anatoa amri zake, Mungu alikuwa pale atekeleze yale mwenyewe alikuwa ameagiza. Angalia hiyo Mithali 21 mstari wa kwanza. Moyo wa mfalme uko katika mkono wa Bwana, uongoza kama mkondo wa maji popote apendapo. Kaisari akasema, alisema hiki kwetu, usifikirie yale unaamua, Mungu hahusiki. Usifikirie yale. Ikiwa anahusika na roho za wafalme, roho zetu anahusika. Hata siku ya leo umekuja hapa, ndio umepanga, ni kweli umepanga, lakini Mungu akuleta hapa usikie, ikiwa hujaokolewa, Yesu alikufa akafufuka. Ukiangamia umesikia, umesikia, umesikia. Kwa hiyo kitu cha kwanza, wafalme, maraisi, watu wote katika uongozi, Mungu mwenyewe anaingilia yale anafanya, yeye mwenyewe anaingilia kati. Tusipuuze. Wafalme ameweka huko. Hata ikiwa mfalme ameingia pale kwa ukatili, tutaangalia. Akiwa ni mfalme ameketi kwa kiti, wacha Mungu, kuna sababu. Kisha pili, ndio mfalme Mungu mwenyewe ameweka pale, wanafanya yale ambayo anataka, tekeleza mambo yake. Hata utawala, serikali ni Mungu ameweka serikali mahali ipo. Nakwambia ukweli. Warumi 13. Mfalme ndio Mungu anaongoza. Mungu mwenyewe ndiye anaweka serikali, msipuuze. Dhambi ni uasi hata kwa vitu ambavyo Mungu mwenyewe amepanga. Angalia Warumi 13. Tunaangalia hata serikali ni Mungu mwenyewe ameziweka pale. Kila vizuri, Warumi 13. Mstari ya kwanza. Sikia vizuri. Kila mtu na atii mamlaka inayotawala. Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, nazo mamlaka zilizopo zimewekwa na Mungu. Mstari la pili. Kwa hiyo yeye anayeasi dhidi ya mamlaka inayotawala anaasi dhidi ya kile kilichowekwa na Mungu, nao wale wafanyao hivyo watajiletea hukumu juu yao wenyewe. Hata watoto waliuawa, si kweli? Na serikali na polisi na watu wa jeshi. Kwa sababu walikuwa wanataka kushika serikali. Nakwambia ukweli, serikali ni Mungu anaweka pale. Usiseme hiyo serikali ambayo ni ufisadi. Si kazi yako. Patia heshima serikali, wale ambao ni viongozi. Inaweza kuwa Ukubaliana wao, lakini nyenyekea kwa sababu Mungu ameweka pale, kama vile aliweka huyu Augusti Kaisari aseme nendeni mkaandikishwe. Yesu akazaliwa mahali ambao takikana. Kwa serikali sababu ziko katika mamlaka ya Mungu. Yesu mwenyewe alijua alipokuwa sasa mtu mzima, alijua serikali ya kuheshimiwa. Unakumbuka wakati Yesu alikuwa anahukumiwa kifo kwa hatia ambazo haikuwa hatia, walichochewa ili watu watekeleze yale ambayo Mungu alikuwa ametaka. Huwezi kushinda Mungu. Wakati Pilato, unajua Yesu aliletwa kwa Pilato kwanza kwa sababu alikuwa ni governor. Aamue. Wayahudi walitaka kumuua, lakini hakuwa na sheria kuua. Ni kama hapa kanisa haiwezi kuua mtu, inakuwa katika serikali. Waisraeli walikuwa wamepoteza uhuru wa Mungu kwa sababu kwa dhambi wakatawaliwa na wengine. Hata hapo ni nchi yao. Akamleta kwa Pilato. Na Pilato alipoongelesha Yesu, Yesu mwenyewe hakufungua kinywa, alinyamaza. Alijua hata akisema kitu wameamua, lakini watekeleza ya Mungu hawakujua. Lakini Pilato akamwambia Yesu, huwezi kuniongelesha, ujue mimi naweza kufunga, kukuua ama kukuachilia. Yesu akamwambia, kama ungepatiwa mamlaka kutoka mbinguni haungekuwa hapa. Angalia Yohana 19. Naonyesha Yesu mwenyewe alitii na kujua sheria, mamlaka yote, hata ikiwa ni mbovu, si kazi yake, ni Mungu ameweka pale. Angalia Yohana 19. 19 mstari wa 11. Tulikuwa tunamfuata Yesu, tufuate yale mwenyewe alifanya na akufunza. 16, 9. Yohana 19, nataka 11, lakini tuanzie 10. Pilato akamwambia, alikuwa amemuuliza maswali mengi, Yesu hakujibu. Mstari wa 10. Pilato akamwambia, wewe unakataa kuongea na mimi, ujue ya kuwa nina mamlaka ya kukuachia huru au kukusulubisha. Pilato alikuwa anafikiria yako na uhuru, alikuwa anafikiria ni yake, hakujua inatoka juu. Na Yesu alijua vile Yesu alimwambia. 11. Ndipo Yesu akamwambia, wewe ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama ungepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako ana hatia ya dhambi iliyo kubwa zaidi, na wewe yako ni kubwa, wewe Pilato yako ni kubwa, yule ameleta hapa yako na dhambi kuu. Shika hiki. Yesu mwenyewe alitii sheria kwa serikali ambayo ilikuwa imesambaratika, kuonyesha serikali ifanye nini? Iheshimiwe. Wakisema kitu ndio inaweza kuwa ni kitu ambacho hutaki, lakini tii. Kama Yusufu hakutii na Maria, ile Yesu alikuwa, Mungu alikuwa anasema tuzaliwe huko Yerusalemu, haingekuwa. Na usifikirie ni dini, ni serikali ambazo ni nzuri ambazo lazima tutii. Hapana. Unakumbuka wakati wa Israeli kuwa huko Misri, unakumbuka kulikuwa na Farao huko. Farao alikuwa anafikiria yeye mwenyewe ni mkuu wa Misri kwa sababu akisema hiki kinafanyika. Hiyo ndio shida ya watu, hawajui. Na wakati unajua, ukitaka kuelewa ni Ukristo uhalisi, soma kitabu cha Warumi. Mungu alitumia Paulo kuandika Warumi kueleza vile watu wanaokolewa, vile wanaishi, hata baadaye kufufuliwa. Hiyo ni tusome katika kitabu cha Warumi. Na mlango wa 9, wakati Paulo akionyesha kitu chochote ambacho kinafanyika, hata watu kutoka katika ulimwengu huu, watu wanazaliwa kwa sababu Mungu amepanga wazaliwe. Ikiwa umezaliwa hapa, usifikirie ni mama yako baba yako alioana, hapana, mpangilio wa Mungu. Hata Paulo akasema, hata Farao mwenyewe mkatili pale hapo alikuwa hapo katika kiti cha enzi cha Farao, ni Mungu alimweka pale Ili akimwangamiza ulimwengu usikie ukuu wa Mungu. Angalia Warumi 9. Naonyesha hata wale mkatili mkuu kama huko Farao, yeye mwenyewe aliwekwa pale na Mungu kuonyesha serikali zote na viongozi wote wanatoka kwa serikali. Hiyo ndio naimiza tushikilie vizuri. Warumi 9 nataka mstari 17. Hapa Paulo anaelezea Mungu alichagua Waisraeli kwa mapenzi yake, akamchagua Abrahamu mapenzi yake, na hata wale ambao anaokoa ndio anachagua, wengine wameokolewa, wengine hawaokolewi, na kusahihisha. Anasema hiki ambaye 16. Tuanzie Warumi 9 na 17. Tuanzie 16. Naonyesha hata Farao mwenyewe na ukatili wake kukataa Waisraeli watoke Misri. Mungu alikuwa anatuma Mose amwambie Musa, amwambie Farao, wacha watu wangu waje waniabudu. Akasema simjui yule ambao unasema ni Mungu, yuko wapi? Lakini yeye mwenyewe na ukatili wake alikuwa pale ili Mungu aonyeshe nguvu zake na jina lake ipate ijulikane ulimwengu mzima, hata leo tunajua. Ile Warumi 9:16. Kwa hiyo haitegemei kutaka kwa mwanadamu au jitihada, bali hutegemea huruma ya Mungu. Kwa maana maandiko yamwambia Farao, nilikuinua kusudi hili ili kwamba nipate kuonyesha uwezo wangu juu yako na ili jina langu lipate kutangazwa duniani. Mungu anasema hapa, nirudie, Farao, tuliona Pilato, mamlaka itoka juu. Hata hapa anasema Mungu mwenyewe alimuweka pale ili au mkatili, baadaye akishinda kabila waliangamiza katika baharini, jina lake ijulikane. Nirudie 17. Kwa maana maandiko yanamwambia Farao, nilikuinua kwa kusudi hili ili kwamba nipate kuonyesha uweza wangu juu yako na ili jina langu lipate kutangazwa duniani kote. Unajua wakati huko Misri, wakati Mungu alikuwa Musa akaongea na Farao, Farao akakataa, akakuwa mkatili. Baadaye wakatoka wakimfuata, wakaangamia wapi? Katika maji. Unakumbuka katika huo bahari watu wakafa. Farao akashindwa. Watu wakajua. Ukiangalia vizuri, wakati wa Israeli walienda huko Kanaani, walituma watu wakachunguze. Wakaenda kwa mama alikuwa kahaba, alikuwa anaitwa Rahabu. Rahabu akawaambia, tulisikia Mungu wetu vile alifanya, tulisikia. Na kila mwenye watu mioyo yao imeyeyuka. Si unaona Mungu alikuwa anataka aonyeshe ukuu wake, ajulikane yeye mkuu. Ikawa rahisi kwa Waisraeli sasa kuondoa wale ambao walikuwa huko Kanaani, kwa sababu walijua Mungu ni mkuu. Mimi nasema nini? Nasema kitu cha kwanza nilikuwa naimiza, hakuna mtu ambaye ni kiongozi amejiweka pale. Yale wanaagiza ifuatwe, usipofuata wala wako. Gen Z wote nenda kwa barabara muandamane, mtawaona polisi, mtauliza nani? Kwa sababu uasi wote ni dhambi. Unajua dhambi inazaa dhambi, ni shida, ni dhambi. Kwa sababu ukitaka kuondoa mtu rais ama mtu yeyote, tumia kura kweli, lakini kura zinaibwa, dhambi inaingia. Kwa hivyo huwezi kusema sasa kwa sababu dhambi imeingia, kura zetu zaibiwa, tuandamane. Hapana, dhambi ndio shida. Kaisari Augusto akasema nendeni mkaandikishwe, nataka kodi. Mungu akatumia yale Kristo akazaliwa mahali ambapo alikuwa Mungu alikuwa anasema azaliwe. Na kuna kitu nielezea kwa sababu utawala wote utoka kwa Mungu. Hata shule ule anakuwa prefect. Nakwambia kweli. Mamlaka yote hata nyumbani mzee. Unajua Ukristo, wakati Kristo alikufa akafufuka, kanisa kaanza kutangaza na Paulo na wengine. Wakati huo miliki ya Warumi kulikuwa na mateso mengi. Na wakati Petro alikuwa anaandikia kanisa ili watu wasiwe kama watu wa ulimwengu. Unajua ukiandikwa na mtu kazi na yeye ni mbaya, wewe unafanya kazi hapana, anasema hapana. Mungu anasema bado. Ikiwa umeandikwa kazi na mtu ama kampuni mahali popote, yule ambaye amekuandika kazi hata ikiwa ni muovu, mtii ama utoke. Hiyo ni Mungu ako na kiwango cha juu. Sisi tukitumia Yesu tunaishi, tunajua Mungu anatawala yote. Anatawala yule muhindi ambaye ni muovu, anatawala yeye. Unaweza kaa pale aone upate nafasi ya kumuongelesha kwa sababu wewe haujaenda kwa mgomo. Angalia Petro wa kwanza. Petro alikuwa anaandikia Wakristo ambao walikuwa wametapakaa katika hiyo miliki ya Warumi, wakiteswa na wangejaribiwa kuasi serikali, wale ambao wanafanya kazi kwao. Akawaambia sisi Kristo mwenyewe aliteswa akatuonyesha mfano, mahali popote tutateswa, haswa kwa ndani yetu. Na endelea kuonyesha yule ambao hata amekuandika kazi ako pale, ni Mungu ameweka pale, hata kwa ni muhindi, hata kwa ni nani. Kazi yetu ni kuonyesha kwa kazi zetu na maisha yetu kuna Mungu tunamsimamia, kuna Yesu nataka aonekane. Katika Petro wa kwanza mlango wa pili. Mamlaka zote zimewekwa pale na Mungu, hata kazini mahali popote tupo, tusiwe waasi. Hata watu wa kiasi, sisi hatuasi. Petro wa kwanza mlango wa pili 18. Anaandikia watumwa. Unajua wakati huu Paulo na wengine, Petro alikuwa anahubiri, watu walikuwa wanatekwa kuwa watumwa. Hata walikuwa wananunua watu. Nikitaka watu nanunua watu, walikuwa wangu, watumwa wangu, na wafanyie kile nataka. Na walikuwa hawateki, walikuwa wanateswa na bwana zao. Na wengine walikuwa wamempenda Yesu, wameokolewa, wameandikwa kazi na wale ambao matajiri zao ni wabaya. Anawaambia hiki. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 18. Ninyi watumwa, watiini mabwana zenu kwa heshima yote, si wale mabwana walio wema na wapole peke yao, bali pia wale walio wakali. Kufuata Kristo ni maisha badilifu, ni maisha tofauti na ulimwengu. 19. Kwa maana ni jambo la sifa kama mtu akivumilia anapoteswa kwa uonevu kwa ajili ya kumbukumbu, kwa kumkumbuka Mungu. Ikiwa ameandikwa kazi, tulia. 17. Hiyo 17. Anasema tuheshimu, tuheshimiane, tuheshimu wale ambao miongoni ni watu wako na mamlaka. Muheshimu kila mtu. Unajua, niseme hiki hapa. Tuheshimu watu kwa sababu watu wameumbwa na mfano wa nani? Wa Mungu. Tuheshimu watu. Hata chokora tuheshimu. Hiyo ni amri. Aswa akiwa anasema nampenda Yesu, heshimu kila mtu. Ukiandika watu watunze vizuri. Nirudie hiyo 17. Mheshimu kila mtu, wapendeni jamaa ya waaminio. Hiyo ni rahisi. Mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Hata palikuwa ni mfalme Kaisari. Hiyo ilikuwa inaandika hiyo. Ukisoma imeandika Kigiriki, mheshimu Kaisari. Kwa sababu watu walichukia Kaisari. Sio ni wakina gani walikuwa katika nchi wakati walikuwa makoloni. Mimi nimekuwa hapa.
Wakati ukoloni mimi nilikuwa najiona. Nilikuwa Nairobi hapo mwaka 62. Kulikuwa mahali ambapo ni wazungu wa Afrika walikuwa wananyanyasa watu. Ilikuwa rahisi sana wale ambao wamekorana na Yesu kuiga mfano kutopenda wale ambao walikuwa ni wazungu na wale ni wabaya, lakini fanya nini? Tuwaheshimu. Tuheshimu kwa sababu gani? Mamlaka inatoka juu na viongozi wanatoka juu. Ulazimishi kukaa pale kazini, toka ama ukae pale utii. Hiyo ndio nasema. Kwa hiyo pointi ya kwanza ikumbukwe, Kaisari mwenyewe alipeana amri. Mungu atumia hiyo amri watu waende huko Bethlehem. Kaisari mwenyewe alikuwa anaongea vyake, lakini Mungu akatekeleza hiyo pointi ya kwanza. Mamlaka zote na serikali zimewekwa na nani? Na Mungu. Na kitu cha pili, hiyo serikali na hiyo watu watii. Watu watii. Yusufu mwenyewe hakusema, oh, hiyo ni Warumi, siwataki, anatunyanyasa. Hata mke wangu ni mjamzito, siwezi kwenda. Angekuwa na sababu, si angesema yale, ingeonekana wazi, si kweli? Si angesema. Lakini Yusufu mwenyewe akaamua kuenda wapi? Na unajua huo mfalme ni Mungu alifanya hii ifanyike. Unajua Mungu, watu wanafanya yale Mungu anataka, lakini hawashurutishi, wanafanya kwa hiari yao. Unajua kuna njia hatuwezi kuelewa vile Mungu anafanya kazi, nakwambia kweli. Mungu mwenyewe anaamua yoyote unafanya, lakini wewe uko na wewe ni mwenyewe unaamua. Ukiamua kitu umeamua, lakini Mungu anaingia, ingilia. Kazi yako ni kufanya mema kwa ajili ya Mungu. Kitu cha pili nilikuwa nasema Mungu anatumia kutii kwetu kutekeleza yale mwenyewe alisema itafanyika. Yusufu akatii, akaenda. Turudi hiyo Luka mlango wa pili. Tutii kwanza, mamlaka zimewekwa na Mungu. Kitu cha pili, tutii kama Yusufu. Hapo Luka mlango wa pili pale mstari 4. Hivyo Yosefu akapanda kutoka mji wa Nazareti ulioko Galilaya kwenda Uyahudini mpaka Bethlehem mji wa Yuda. Sasa alikuwa anaenda tu kama vile Kaisari amesema muende, na Kaisari Mungu alimfanya aseme watu waende ushago. Unajua Kaisari angesema mahali mupo peani majina yenu pale, mtaji mtoka wapi, nendeni, akasema kule mtaliwa. Kwa nini Yesu akazaliwa pale alikuwa anasemekana? Mungu ni mtawala yote, inasema. Hiyo mstari hii ni kitu ambacho kizingatiwe. Hivyo Yosefu akapanda kutoka mji wa Nazareti ulioko Galilaya ya Uyahudi mpaka Bethlehem mji wa Daudi, kwa sababu yeye alikuwa wa ukoo wa nyumba wa Daudi. Akaenda kwa sababu yeye alikuwa ukoo huo. Hakujua Mungu ana mpangilio Yesu azaliwe pale kama nabii alisema. Hiyo tano turudie. Tano. Alikwenda huko kujiandikisha pamoja na Maria ambaye alikuwa amemposa, naye alikuwa mjamzito. Walienda tu. La tuangalie vizuri hapa. Yusufu mwenyewe angemwambia Mariam, wao mjamzito, kaa nyumbani, mimi niende, nitakupatia mtu akuchunge, niende nikafanye nini, nikaandikisha. Hapana, alisema dede. Yusufu mwenyewe akasema twende pamoja. Hakukuwa na magari, kulikuwa unabeba na punda, unakata kwa punda. Akiwa mjamzito anabeba na punda. Unajua kutoka Nazareti Galilaya mpaka Judea Bethlehem ni kama kutoka Mombasa hapa Kisumu. Ni mbali sana. Maili kilomita 700. Yusufu akatoka. Hakusema mke wangu ni mjamzito sitaenda. Alipo kwa chifu aseme siendi, ambiwa okay, yuko kaa nyumbani. Hapana, akaamua. Ni Mungu alikuwa anafanya kazi, lakini Yusufu mwenyewe hakusukuma, alifanya hiari yake, Mungu akaingilia kati, mambo yake yakabadilika. Nasema hivi, mahali upo Chochote unafanya usifikirie Mungu ako pale, ana sababu. Wakaenda mpaka Yerusalemu. Mpaka Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu kulikuwa na watu wengi huko, kweli? Wakatafuta mahali ya sasa wakati walikuwa wanaenda sasa kuandikisha ili walipe kodi. Maria sasa wakati yake kujifungua ukafika, wakatafuta mahali ya kujifungua mtoto azaliwe. Hakuna mtu katika, hakuna nafasi katika hoteli. Mungu mwenyewe alipanga hoteli ziwe zimefungwa zote, zinajaa zote. Yesu azaliwa wapi? Umaskini. Sisi ambao ni maskini tujue Yesu anajua umaskini. Mungu ni mwenye neema na hekima yake. Lakini hata atuangalia pale, unajua Yusufu ni lazima amhakikishie Maria, nitakusaidia tuende pamoja. Si kweli? Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa na mke. Alipanga waende wakapumzike katika hoteli. Wakatafuta nyumba ambaye ilikuwa na kila kitu, jiko na kila kitu. Akapeleka mke wake pale. Mke wake akamwambia, umenileta hapa nianze kupika na napika nyumbani. Sitaki bali napika. Wanaume wakati mwingi hawashughulishi mambo ya kina mama. Napeleka mke wangu sasa tukapumzike, lakini atapika pale. Nasema nini? Yusufu alimhakikishia Mariamu akienda pale atamsaidia. Hiyo ndio sababu hata Maria mwenyewe hakusema mimi siendi. Sikweli angesema niko mjamzito. Ikiwa alizaliwa huko Jerusalem, huko Bethlehem, si alikuwa ni kama miezi hiyo 9 imeshawadia kweli? Angesema mimi siendi kweli, unaona mimi mjamzito, angekataa. Lakini Mariamu akakubali waende. Kwa nini? Mungu alikuwa amepanga azalie wapi? Bethlehem. Kila Mungu anasema kitafanyika. Na kuna swali, kuna funzo kidogo hapa. Wale ambao mmeolewa, wakina mama, fuateni vile wanaume wenu wanasema, wasikilizeni. Hata Biblia inasema mnyenyekee. Kwa nini? Kwa waume zenu. Kwa sababu gani? Mamlaka yote mzee inatoka kwa Mungu. Ukiasi wanamwasi Mungu. Hiyo ndio shida iliingia katika ulimwengu huu. Wakati nyoka, shetani alikuwa anaingia kwa nyoka, aliongea na nani? Na Eva. Eva akachukua jukumu kuongea na nyoka. Angesema hapana, ongea na mzee. Tunaona? Unajua mahali natoka. Mzee akiwa hakuna nyumba huko nyumbani, ikiwa mzee ameondoka, mwanamke aseme hakuna mtu hapa. Kama Eva angesema hakuna mtu, ingekuwa vizuri. Kwa nini? Alichukua usukani. Tunaona mamlaka. Wala mama, jihadhari bwana zenu. Lakini akiingilia mambo ya kidini, mambo ya imani, hapana, hiyo endelee. Lakini tunyenyekee, tuambie Mungu atupatie unyenyekevu. Kutii kwa Yusufu na Maria, Yesu akazaliwa wapi? Bethlehem. Mahali Mika miaka 500 alisema, nionyeshe. Unajua wakati majusi, unakumbuka wakati Yesu alizaliwa, unakumbuka watu kutoka wataalamu wa nyota walikuja Yerusalemu, wakauliza, mfalme atazaliwa wapi Wayahudi? Pilato, Herode akakusanya makuhani na wale ambao wa sheria, akaambiwa ni Bethlehem kwa sababu imeandikwa na nabii. Walijua. Lakini hiyo point ya pili msisahau. Kutii kwako, Mungu anaweza kutumia kutii kwako atekeleze jambo fulani maishani mwako, mapenzi yake. Ndio ya kwanza, viongozi mahali pote tuwasikilize, kwa sababu anaweza kusema kitu, sisi tuende. Mungu anaweza kufanya kitu, sisi tutii kama Yusufu na Maria. Tusiwe na nini na sababu. Kama kuna mtu ambao watu wangeelewa mambo siendi ni nani? Yusufu, mke wake ni mjamzito, Maria yeye mwenyewe mjamzito, lakini Hayo haikuwazuia, wakaenda. Yesu akazaliwa mahali kuzaliwa. Kitu cha tatu, Yesu mwenyewe alizaliwa mahali ambapo kwa kawaida hakuna mtu angetaka azaliwe pale. Si kweli? Alizaliwa wapi? Hori. Sura 6. Wakiwa Bethlehem, wakati wa Maria wa kujifungua ukawa umetimia, naye akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamfunika nguo za kitoto na kumlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni. Somo ni hili: usikubali watu ambao wanakuambia ukiwa umeokolewa fuata Yesu hautakuwa na shida. Usifuate yale, jihadhari na wale ambao wanasema ukimfuata Yesu hautagonjeka, utatajirika. Hapana, Yesu mwenyewe alizaliwa mahali ambapo ni umaskini, kuonyesha yeye mwenyewe dalili kwetu tunyenyekee. Hata ungeshangaa ukisikia mtoto wa Uhuru ama Ruto amezaliwa hapa Wema, sitashangaa, siange Nairobi Hospital. Tasema Yesu alizaliwa kwa maisha ambayo ni ya umaskini, kutuonyesha yeye mwenyewe alikuja. Si kwa wale ambao wako na vitu, hapana. Hata tulifunza asubuhi ya leo, yule kijana alikuja na mali nyingi akitaka uzima milele, akaambiwa auze vitu, hakutaka. Mali na vitu mingi zinafungia watu ufalme wa mbinguni, lakini Yesu mwenyewe atuonyesha tunyenyekee. Hata kiona kazi ilikuwa naishi mahali ambapo sifa kifahari. Yesu mwenyewe alizaliwa katika hori, haukuzaliwa katika hori. Tulizaliwa mahali ambapo tulikuwa na mama na baba, kulikuwa nyumbani, maternity. Hakuwa maternity. Maria hakuwa na napi bila kufunga watoto, hakuwa nazo ama blanketi. Hiyo ni kitu ambacho inakushangaza. Na ni Mungu mwenyewe alifanya Yesu azaliwa pale, tujue yeye kama sisi tumfuate. Hata kuna wakati mwingine mfarisayo mtu mmoja alikuwa anataka kumfuata Yesu. Akamwambia Yesu, nitakufuata mahali popote utaenda. Yesu akamwambia, wanyama wako na mahali kuna wako matundu wanaingia, hata ndege wako na viota, lakini mwana wa Adamu hakuwa na wapi mahali kwa kuweka kichwa chake. Yesu hakuwa na mahali anaitwa kwake, hakuwa hata alikufa, alizikwa kaburi ambayo ilikuwa ni mwingine, haikuwa yake. Alizaliwa katika chini kabisa. Unakumbuka wakati Yohana alikuwa anataka kujua kama Yesu ni yeye ambao yeye si yeye yule ambaye alikuwa kutangulia njia ya Kristo. Yesu akamwambia, nenda kaambia Yohana, vipofu wanaona na watu maskini wanahubiriwa Injili. Injili ni ya wale ambao wanapuuzwa, ndio nasema. Yesu alipuuzwa kwa sababu alizaliwa mahali ambapo. Na mwisho kabisa, Yesu alipozaliwa, habari ya kuzaliwa kwake haikujulishwa kwa Pilato ama makuhani ama kuhani mkuu. Habari ya kuzaliwa kwa Yesu, Mungu mwenyewe aliwajia kina nani? Watu ambao ni wa chini, wachunga kondoo usiku. Sinana. Mungu mwenyewe anafanya mambo yake kinyume cha wale watu, kila watu wanatarajia. Habari ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu, alikuwa ni mwana wa Mungu, mtawala. Hiyo ng'ombe aliziumba, hiyo ng'ombe alikuwa pale. Ng'ombe waliona Yesu, kuhani hakumwona Yesu. Ni wale ambao wa chini watamjua Yesu mbinguni. Watu wengi watakuwa ni wale ambao walikuwa wa chini. Mstari wa 8, kulikuwa na wachungaji. Kuzaliwa kwa Kristo Yesu kulitangazwa na malaika kuonyesha ni natoka juu, lakini kwa wale ambao wamepuuzwa. Mstari wa 8, katika eneo lile Walikuwako wachungaji waliokuwa wakikaa mashambani wakilinda makundi yao ya kondoo usiku. Yesu alizaliwa usiku. Ni wale ambao walikuwa macho. Uwe macho ikiwa Yesu hatakuja wakati wewe mwenyewe hautakuwa tayari. Walikuwa ni wale walikuwa macho, wachungaji. Na wao walipoambiwa, kuna kitu waliambiwa, hii kuzaliwa kwa Kristo ni furaha kwa watu wote. Hiyo lazima ikumbukwe. Walikuwa wanaogopa, wakaambiwa. Ndio, wale ambao wa chini wakaambiwa, wale ambao ni wachungaji wakaambiwa, hiyo mfalme wa mbingu, mfalme wa Kristo alizaliwa. Lakini wakaambia hiyo habari njema ni kwa watu wote, hata wafalme. Kitu ambacho hushangaza, Kristo kuzaliwa kwake, hiyo injili, habari njema ni ya watu wote. Kama vile malaika aliwaambia wachungaji 10. Lakini malaika akawaambia msiogope, kwa maana tazama nawaletea habari njema za furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Hiyo ndio sababu Yesu alisema nendeni katika ulimwengu wote. Mkafanye nini? Fanye watu wafuasi wa Yesu, kuhubiri Kristo, yeyote ambaye ameokolewa, ameamini, abatizwe na aendelee kufunzwa. Unajua Ukristo, dini ya Ukristo, Injili ya Kristo, watu wajua wasijue, hakuna njia nyingine ya mbinguni. Hakuna njia nyingine. Habari njema iliyotangaza malaika ni ya watu wote. Yesu mwenyewe akasema injili ihubiriwe watu wote. Ukienda nyumbani, jua naambia wengine hakuna njia nyingine ya wokovu, hakuna. Ni kutubu Kristo ambaye mwenyewe alikufa akafufuka. Alizaliwa mahali ambapo angepuuzwa. Na kwa kawaida wale wanaofuata Yesu anapuuzwa, si kweli? Kumbuka wakati utakuja, yale ambayo Mungu mwenyewe amesema itatimia. Alisema Kristo atarudi. Alisema Yesu Mungu alisema kitu atarudi, atarudi. Na wale ambao hawajazaliwa mara ya pili, hawajaokoka, hawataingia mbinguni. Mungu amesema yale na atafanya. Alisema Mariamu Yesu atazaliwa Bethlehemu, mfalme akaamua waende huko, Yusufu akakubali. Siku ya mwisho wale ambao hawajaokolewa hawataingia mbinguni. Na hiyo ni uwazi. Tusidanganywe na watu, nakwambia ukweli, tusidanganywe na watu. Mwamini Yesu, ukae pale, uwe mrefu, ili wakati wa mwisho akija uingie mbinguni. Ukienda nyumbani, ukumbuke serikali, utawala kutoka kwa Mungu, tutii yale ambayo yanasemwa, na tujue Mungu anaweza kutekeleza mengi kupitia kwa sisi, hata kuhubiri neno. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ndio Mungu mwenye mpangilio. Na kama vile mwenyewe ulitumia Kaisari Augusti, yeye akitaka mambo yake ya kodi, ukatumia amri yake na kutii kwa Yusufu na Maria, Yesu akazaliwa huko Bethlehem, kama vile Nabii Mika alikuwa ametabiri zaidi ya miaka 500 kuonyesha neno lako litatimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini hakuna kitu chochote umesema ambacho hakitatekelezwa, kwa sababu wewe ni Mungu, na ukisema umesema ni lazima ifuate. Na huu wakati wa Krismasi ndio tulie Kristo asaliwe. Krismasi alizaliwa, ndio alizaliwa, lakini tukumbuke, kitu cha kukumbuka ni alikufa na akafufuka na yu hai, na yote amwamini yeye anamfanya awe mtoto wako, na yeye ataenda kukutii na kujua kweli wewe ukisema kitu kifanyike. Hiyo ndio ukweli wa maisha yetu hapa na hata milele. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tumalizie kwa wimbo pale.
Na sasa tuende kwa Yesu. Huo wimbo nasema.